E bwana, hii sio siri tena, kwa sababu imekuwa ni siri ambayo imefichwa kwa kipindi cha muda mrefu sana, lakini for this time around bwana, imeweza kuwekwa wazi na kila mmoja amejua kipi kipi kinachoendelea behind the scene kabisa ya msanii ambaye ni celebrity mkubwa sana, na of course amekuwa yuko na numbers kubwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia ameendelea kutengeneza cloud yake kwa ukubwa zaidi, lakini pia mziki wake anaofanya ndio ambao umeweza kumpa mafanikio ambao ni makubwa mpaka right now tunaona ni moja kati ya artist ambao wana heshima kubwa sana barani Afrika, lakini pia na duniani kote, kutokana na kitu ambacho anakifanya na vitu vikubwa sana ambavyo anakuwa anavifanya kwa namna moja nyingine. Lakini kuna mambo mengi sana ambayo yamekuwepo yakizungumzwa behind the scene, ambayo haya yamekuwa yakionekana kabisa dhahiri shahiri yanamgusa moja kwa moja huyu celebrity, lakini kwa namna moja nyingine ilikuwepo ni ngumu sana kuweza kuya identify, lakini mpenzi wake wa karibu kabisa, mtu wake wa karibu sana ameweza kuya reveals mambo haya kwa watu, na watu wengi wameweza kujua kwamba kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikifanywa na superstar huyu ambaye si mwingine ni Diamond Platnumz, na amekuwa akivifanya vingi sana behind the scene ambavyo watu wengi walikuwa hawavijui, lakini Zuchu bwana ameweza kuvizungumza na kuweza kuviweka wazi kwa ukubwa sana na kuweza kumwanika Diamond Platnumz wazi wazi au nje wazi wazi bila kuweza kuficha wala kufanya kitu chochote. Na hii inatokana na kwamba Zuchu right now amekuwa yuko na jazba kubwa sana na hasira kubwa sana kutokana na kwamba amekuwa akiomba baadhi ya vitu lakini amekuwa akinyimwa kwa asilimia kubwa sana na Diamond Platnumz, kama kuweza kumtimizia ndoto yake basi ya kuweza kumpatia watoto, lakini pia kuweza kumuoa na vitu kama hivyo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So of course hii kitu bwana imeweza kuleta mantiki ambayo ni mbaya sana na mapokezi mabaya zaidi, haswa kwa watu wengi sana, kwa sababu kitu ambacho ameweza kukifanya Zuchu akijaweza kufurahisha watu wote, kwa sababu ametumia application yake au mtandao wake ambao ana reveals maisha yake ya kila siku, mtandao wa Snapchat, kuweza kuelezea ni kwa jinsi gani ambavyo amekuwa akifeel right now, kwa namna ambavyo amekuwa akihisi right now, kutokana na kwamba Diamond Platnumz ameonekana kwamba ni mtu ambaye hampi time kama alikuwa anampa before, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye yuko busy kwa kiasi kikubwa sana na vitu vyake ambavyo anakuwa anavifanya ili kuhakikisha tu anaendelea kuteka soko ambalo ni la nje, ambalo hili ndo demand yake kubwa sana kuhitaji kuweza kubadilisha ile maisha yake, lakini pia na mitazamo kwa ujumla, kwa sababu amekuwa yuko kwenye game kwa kipindi cha muda mrefu, lakini soko la nje limekuwa ni gumu sana kuweza kuliattack, lakini wasanii kutoka Nigeria na South Africa wameonekana ni easier kwao kuweza kulishika soko la kimataifa. So hii kitu imeweza kumfanya pia hata Diamond Platnumz kutaka kudesire zaidi mambo makubwa, kuweza kuona kwamba this time around na sisi tunafikia level ambazo wapo wasanii kutoka Nigeria, sababu the more ambavyo unakuwa unaenda nje zaidi, the more ambavyo hata maokoto pia yanakuwa yanazidi, kwa sababu nje ni nchi ambazo zina thamani tofauti tofauti ya pesa kulingana na Tanzania. So ukipiga show kule, ukija ukitranslate kihuku, unajikuta maokoto yapo mengi sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya New Trending, ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe, kuweza kucomment, kubofya alama kengele, kwa sababu New Trending for better info. So hii kitu bwana, of course imeweza kuzua mjadala mkubwa sana baada ya Zuchu kuweza kujikuta anafunguka mambo mazito zaidi ambayo of course yamekuwa ni mambo ya ndani sana kuhusiana na yeye na Diamond Platnumz, kwamba Diamond Platnumz bwana, this time around amekuwa ni mtu ambaye ana mafanikio makubwa sana, na yeye kuenda kwa Diamond Platnumz ilikuwa sio kama anaenda kwa destiny au kwa malengo ya kutaka kwenda pale kupata mali zake na vitu kama hivyo, kwa sababu anaamini msaada alompa Diamond Platnumz ni msaada mkubwa sana, na kipato anachokipata katika mziki wake basi ni kipato ambacho kinamsatisfy yeye na wazazi wake na mazingira yake yote ambayo anakuwa anamzunguka. Lakini jambo kubwa lilompeleka kwa Diamond Platnumz ni kuweza kuhakikisha kwamba anafikisha destiny yake ya kuweza kumpata mtoto kwa Diamond Platnumz, lakini pia kuendelea kujiweka katika mazingira ambayo ni makubwa sana, kwa sababu kuwa na Diamond Platnumz tu hiyo ni platform kubwa sana, kwa sababu utaendelea kufuatiliwa, utazidi kutrend na kuendelea kufanya vizuri katika social media, lakini pia Matangazo mengi yatazidi kukusogelea kwa namna moja nyingine, so michuzi inazidi kuongezeka kwa namna moja nyingine. Hii ni kitu ambayo inakuwa ni opportunity kubwa sana ambayo Zuchu anaitafuta zaidi na zaidi na zaidi, lakini imekuwa ikionekana kwamba Diamond Platnumz right now amekuwa yuko na mambo mengi sana, na hii inaonyesha dhahiri shahiri kwamba huenda akaja akamzingua Zuchu na asiweze kufikisha ile destiny yake. Lakini jambo ambalo linazidi kumchanganya ni kwamba age ya Zuchu inazidi kwenda kwa asilimia kubwa sana, na alitaka kuwekeza nguvu kubwa kwa Diamond Platnumz ili hakikisha basi anatimiza ile azma yake ya kuweza kupata mtoto, lakini anavyoiona dalili zinazidi kumchanganya kabisa na kuweza kuona kwamba huenda basi asiweze kutimiza hii ndoto yake ambayo amekuwa akidream kwa kipindi cha muda mrefu, kutokana na vikwazo ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akiviweka besides yake ili asiweze kutimiza hii ndoto yake ya kuja kupata mtoto na Diamond Platnumz. So hivi vitu vinazidi kumchanganya sana Zuchu na kumfanya pia azidi kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na Diamond Platnumz, kwamba Diamond Platnumz bwana, vitu vingi anavyokuwa anavifanya bwana, kuna support kubwa sana ambayo amekuwa akiitafuta nyuma, na wengi wamekuwa wakimuhusisha pia na masuala ya Freemason na vitu kama hivyo, lakini hili ni swala ambalo dhahiri shahiri pia Zuchu nao ameonekana kwamba analikubali kwamba Diamond Platnumz pia yupo katika hizi njia pia za ujanja, na hii ni kwa sababu tu ya kuendelea kusafisha nyota yake iwe kubwa zaidi, kuendelea kung'aa, lakini pia awe na uwezo wa kuweza kujilinda, kwa sababu mtu kama yule amekuwa yuko na maadui wengi sana ambao of course wanakuwa na try kutaka kumzuia kwa namna moja au nyingine katika career yake ya music ili asiweze kuzidi kublow up kwa namna moja nyingine. So inabidi awe na watu ambao wanakuwa wana protect hiyo, wanamlinda na vitu kama hivyo, na hivi ni vitu ambavyo Zuchu ameweza kuviagree kabisa kwamba Diamond Platnumz naye yupo katika hivi vitu, na hivi vinaongeza vitu fulani tu katika swala la ulinzi, lakini pia kukuza nyota yake, lakini creativity na ubunifu ambao anakuwa anauonesha siku hadi siku katika kazi zake. Hii ni personal juhudi ambayo huwaga anaionyesha yeye mwenyewe katika ufanyaji wa kazi, na hii ndio ambayo anazidi kumfanya anazidi kufanya vizuri sana katika engo ya music na kuzidi ku blow up siku hadi siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kubofya alama kengele, usiache kushare video hii na kudondosha comment yako hapo, ili tuendelee kujua kwamba tunazidi ku lock in kwa pamoja, kwa sababu New Trending for better info.